Ninaripoti kutoka Moshi na hapa niko katika shule ya sekondari ya Faraja Seminari inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God chini ya idara ya WWK. Na leo ni mahafali ya 20 katika shule ya sekondari ya Faraja Seminari. Nikusihi mtazamaji wetu fuatilia chaneli yetu ya NY TV ili kuweza kupata tukio ili kwa undani na kupata kile kitakachokuwa kikiendelea mahali hapa. Mimi ni ripota wako Pasco William Nyamuyula. Na mtazamaji wetu wa NY TV, ni shule ya sekondari ya Faraja Seminari ambayo iko chini ya idara ya WWK, na kama kwa mbali kama unavyoweza kuona ni gari la mgeni rasmi likifika mahali hapa leo, ikiwa ni mahafali ya 20 ya shule ya sekondari ya Faraja Seminari, na mkurugenzi mkuu wa WWK yuko tayari hapa kumpokea mgeni rasmi ambaye amefika katika mahafali hii ya 20 ya shule ya sekondari ya Faraja Seminari. Nikusihi mtazamaji wetu fuatilia chaneli hii ya NY TV uweze kuona kile kinachoendelea mahali hapa kutoka Faraja Seminari, shule ya sekondari iliyoko hapa Moshi Mabwagani.
Karibu hapa Katibu mkuu wa WWK, kwa hiyo tunafanya naye mkuu wetu wa section ambayo shule iko anaitwa Reverend Mosha, anamwakilisha askofu wa jimbo alikuwa ameitwa kwa kazi maalum ya Arusha. Mkuu wetu wa shule anaitwa Sir Dickson Kuona, na huyu ni mwakilishi wa mwenyekiti wa bodi anaitwa Sir Kibora, mwenyekiti wa bodi pia amepata dharura. Na huyu ni makamu mkuu wa shule yetu nyingine inaitwa Faraja Senior Seminary, anaitwa Mr. Hango. Na huyu ni mke wa Mr. Hango, lakini yuko hapa kwa kofia Aluma hapa Saa Magege. Na huyu ni mwalimu wetu wa chemistry hapa na ndiye atakaye kusaidia ile jambo letu la chemistry. Na muone huyu, umeona utafanya kazi pamoja. Asante sana.
Asante, nashukuru.
Karibu. Kuandaa kwa ajili ya kusaini kitabu. Hapa tunaamini utaanguka. Tuelekeze mkuu.
Karibu sana. Haya ni maonyesho ya kitaaluma, exhibition. Wanafunzi wetu wa kuzingatia uwezo katika maeneo mbalimbali, science na masomo mengine, wanaandaa exhibition zao za kitaaluma. Sasa naomba nimkaribishe msemaji wao mkubwa ambaye atakuwa anatoa maelekezo na kutuonyesha ili mgeni rasmi. Karibu main speaker.
Seminary na Hii ni science department, hapa ni biology department, hapa ni chemistry department, hapa ni sehemu za sanaa kutengeneza vitu tofauti tofauti, urembo, na pale mwishoni ni jiografia, mambo ya volcano na mambo mengine.
Okay.
Kwa hiyo tukianzia hapa ni biology department, wataenda kuelezea huyu ni chura, wataenda kumwelezea jinsi alivyo. Karibu.
You are free, you can talk in English. It's okay.
These are the lungs.
Haya hapa kama mapovu mapovu.
Sauti hiyo ya juu.
Haya hapa kama mapovu mapovu ndio mapafu ya chura.
Hili ni
Alafu hili hapa ni ini la chura. Alafu hili ndo tumbo lake. Huu ni utumbo mpana. Alafu utumbo mwembamba huu. Hivi vitu vyeusi vyeusi haya ni mayai.
Mayai. Okay.
Alafu hapa hivi moyo huu hapa.
Sawa.
Alafu kitu ambacho tumechukulia mfano wa chura kwa sababu kuna vitu ambavyo chura anavyo vinalingana na mfumo wa binadamu, ndio maana tumeamua kumweka chura. Na tungeweza hata kumtumia panya vile vile, kwa sababu vitu vingi ambavyo panya anavyo vinalingana kidogo, sio kabisa ila kidogo. Kuna slight difference, yani utofauti mdogo mdogo kati ya huyu chura au panya na binadamu.
You can use English if you want.
If you finish.
Yeah. Kwa kama karibisha kama kuna mtu mwenye swali.
May I ask you a question? Now, how can you diagnose that maybe this toad is sick or have some diseases?
Huyu hapa utamuona kama
Kama na magonjwa fulani au ana hali ambayo sio sawa na vyura wengine wa kawaida, unaweza kugundua kwa kuona nini?
Cha kwanza mwendo.
Mwendo.
Mwendo wake hautakuwa sawa na ule mwendo wa vyura wengine, na pia namna tu ya appearance yake itakuonyesha. Kwa mfano vyura wengi ambao unakuta wanaumwa, ngozi zao unakuta zimefubana, ukishika zinakuwa zimetoa kama mucus.
Na in case kama kuifanyia operation, kuna uwezekano unaweza kugundua ndani ya kama hivi kwa mfano.
Lakini kwa madaktari wa wanyama hayo yanaweza.
Nashukuru sana, asante sana.
Hii ni department ya kemia ambayo tumewaandalia vitu mbalimbali vya kuweza kuonyesha. Sababu hivi vyote tunafundishwa darasani. So baada ya kufundishwa darasani tuviache darasani, tunaenda kuviapply kwenye maisha. Tunataka tuwaonyeshe kwanza chuma kinavyosafishwa. Na hivi vyote vipo katika topic ya electrolysis problem. So tunatamani tuwaonyeshe chuma kinavyoweza kusafishwa.
Haya hapa ni maji masafi kwa sababu
Maji masafi kabisa.
Tunaweka chumvi. Baada ya hapo, hii hapa hii chuma ambayo ni chafu au chenye kutu tunaweka kwenye sehemu ya media tape, kwenye society ya current
Ambayo ni cathode Kwa wale wana kemia, cathode.
kazi.
Hii kuifanyia electrolysis.
Tunaweka Alafu hiki chuma ambacho sio hakina kutu ni safi ndo wa anode ya kwenye caustic. Hapa tumbukiza kwenye
Sasa tutadumbukiza huku ambapo utaona sasa hiki chuma kinaanza kusafishwa,
tunaanza kusafisha, itatoa uchafu wote na uchafu wote utakuja hapo juu.
uchafu
Baada ya muda mchache
ambayo hii inakusaidia hapa hata ukiwa na vitu vyenye kutu unaweza ukasafisha.
Okay. Kwa ni maji ya kawaida unachanganya
Maji ya kawaida unachanganya na chumvi kama electrolyte, alafu source of current lazima iwepo, alafu unaweka hapo.
Okay. Ah, okay.
Unaona sasa uchafu sasa unaanza kuja juu, unatengana na ile chuma.
Ila ili hichi kitu kitokea haraka inahitaji umeme mkubwa, sababu umeme wetu sio mkubwa, kwa hiyo
Inachukua muda.
Nashukuru Sana, asante.
Baada ya hiyo tuna electrolysis nyingine ambayo tunafanya, tumeunganisha, lakini kwenye kuunganisha huko tunafanya lazima tuonyeshe kuwa electrolyte hii chumvi ndio hii tunavyoiongeza inaongeza mwanga. Kwa nini? Kwa sababu hii source of current unavyoweka ile chumvi ina try ku dissociate hizi particles za chumvi. Kwa hiyo hivi inavyo dissociate hizi particles za chumvi inamaanisha zina produce ions. Na produce ions, huku taa itakuwa inaendelea kuwaka, endelea kuongeza mwanga, kuongeza mwanga. Baada ya kuunganisha.
Hii hapa ni maji kama maji.
Haya ni maji kama maji. Hakikisha unaweka huko ndani.
Inatoa mwanga mdogo.
Natoa mwanga mdogo, lakini tunavyoongeza chumvi inamaanisha tunaongeza electrolyte. Kwa sasa hii betri yetu hii itakuwa inavunja vunja zile particles za mwanga unazidi kuongezeka.
Tunavyozidi kuongeza mwanga unazidi kuongezeka.
Kwa hiyo inaendelea kuvunja kuvunja kuvunja. Kwa mwanga unaendelea kuongezeka kwa sababu particles zinakuwa produce zile ions zinakuwa produce. Kwa hiyo zikiwa produce mwanga unaendelea kuongezeka.
Yeah, nyuma yake.
Faraja Seminari. Hapa Faraja Seminari tunajifunza vitu mbalimbali vinavyotuwezesha katika maisha yetu. Kama kazi ya sanaa tunaweza kuiapply sehemu tofauti tofauti kutofautisha na sayansi. Pia unaweza ukajiajiri mwenyewe. Hivi ni vitu vya kawaida sana, tunatumia makaratasi, rangi, kalamu, mikasi na gundi. Inatuwezesha tunaweza kutengeneza vitu vizuri kama hivi unavyoona. Pia tunaona tunaweza kutengeneza maua design mbalimbali. Kama hii hapa tunaita kama kendi, ambayo unaweza ukaifungua na ikawa kama mfano wa ua na pia ni kama mfano wa kendi. Pia tunaona hii mfano kama wa rose. Tunatengeneza kupitia makaratasi, haitumii gharama kubwa. Kwa hiyo kila mmoja anaweza akajiajiri kwa namna mbalimbali.
Amen.
Shukuru sana.
Amen. Kwa nini tuonyesheni vichache kwa niaba. Sauti. Amina. Tusaidie muda wetu umeenda.
Tuko
Labda mliko.
Na hii ni baba askofu.
Naam.
Asante.
Sogea. Pole.
As here we are the geography department, we have experimental volcano show the volcanic eruption. Volcanic eruption is the movement of the molten material from the interior of the earth to the surface of the earth.
sio kukimbia sana na kuziba.
So here we have the ingredients such as we have put inside here, we put the sodium hydrogen carbonate, the base, and the mix with the food color, and we are going to put the acetic acid to see the demonstration of how the volcano occurs. As the volcano is inside there, the interior of the earth, it is known as the magma, but as it explodes out of the earth, it is known as the lava. This is the lava which is outside of the earth. So this is how the volcano occurs. So, and we have some of the effects and the causes of this volcanic eruption. One of the causes of this volcanic eruption, this is caused by the earthquake, and also the movement of this the tectonic plates. Yes, and the effects of this is may cause death of the people, and some positive effects it may cause the formation of the soil, and also it is also the energy.
What are the some examples of the volcanic activities of in Tanzania?
One of the most example known volcanic mountain is known as Oloolaimutia and the Northern part of Tanzania.
What about the volcano?
Yeah.
Is it live?
Now we have the three types of volcano that we have: the extinct, dormant, and the active. This which have demonstrated here is the active volcano, but the volcano is the dead volcano.
Yes, but it is a result of
It is.
Okay, thank you.
Thank you very much. Wahitimu wetu, lakini kwenu ndani. Hongereni. Kama mnavyojua, Faraja Seminari Seminari the former director Mheshimiwa Mkuu, wakati mwingine labda sio kwa kuhakikisha tunajenga sasa hivi miaka zaidi ya 20, bodi ya shule sasa inatumia kuyabadilisha majengo. So process imeanza kuondoa vifiki, kuyapandisha juu, kwa sababu majengo ya zamani yalikuwa chini. Zoezi nalo linaendelea sasa, kabla hatujafikia silver anniversary. Tunatamani majengo yawe yamepata sura mpya.
Great Nation Secondary School. Great Nation Secondary School ni shule mpya inayopatikana mkoani Manyara inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG chini ya idara ya wanaume CMF. Ni shule mpya na ya kisasa inayopatikana mkoani Manyara wilayani Simanjiro. Shule ni ya bweni na ni mchanganyiko na ya mchepuo wa sayansi. Inalo eneo kubwa la kutosha la hekari 23 ikiwa na eneo zuri la viwanja vya kisasa vya michezo mbalimbali. Miundo mbinu yote iko katika hali nzuri, maji, umeme na barabara inayokupa wepesi wa kufika shuleni kwa urahisi. Cha kufurahisha zaidi, shule imejipanga kumjengea uwezo wa kumfanya mwanao kuwa mbunifu, kuweza kujitegemea, kwani masomo yatakayokuwa yakitolewa ni pamoja na mafunzo ya ufundi, mafunzo ya kilimo na ufugaji na kujenga vipaji vya michezo kwa mtoto ili anapohitimu awe na uwezo wa kujitegemea. Je, unangoja nini sasa? Mlete mwanao tumtengeneze kiroho na kimwili. Hakika hautajuta kumleta mwanao. Great Nation Secondary School ina vifaa vya kutosha vya kisasa vya maabara na pia ni shule bora ya sayansi katika bara la Afrika. Shule itafunguliwa Januari mwakani mwaka 2025. Wahi sasa uwe wa kwanza kupata nafasi. Wasiliana nasi kwa 0718 99 07 96 na 0784 50 84 68. Great Nation Secondary School, the best science school in Africa.